Mamelodi kwanza mpaka sasa hivi tumbo joto. Kwanza pira nilompelekea pira Winome. Mpaka sasa hivi anakwenda, nimekwambia hivi, mpaka sasa hivi anakwenda na kulala na viatu.
Golden and
Pia nilompigia Mamelodi mpaka sasa hivi kaingia ubaridi, kwa sababu mziki tunaokwenda kumpigia kwake full squad. Hebu ni master kuwepo. Pia amiri jeshi mkuu yao kuwepo. Sasa hebu naambia Ligi ya Uto mechi ya kule ameiomba. Sasa kama wameamua kuwasoma waliokuwepo, waambieni yao nani masala yao na kiungo bora Afrika Mashariki na Kati mwite Khalid Aucho. Bwana kule mechi ya tarehe 5 yupo ndani ya nyumba. Na ndio maana ukituangalia sisi hatuna hata wasiwasi. Wasiwasi upo kwa watoto wa Mudi, lakini kwa sisi pia tuna wasiwasi. Kwanza uzuri wao hawana fitina kama Waarabu, kama waamini. Subiri tarehe 5 tunapokwenda kupiga kule, sana sema naenda kupindua meza kule. Sasa hivi mwezi mtukufu wa Ramadhani wanakula kwenye manani, kwenye majavi.
Lakini Mashaka, unasema kwamba mpaka Aucho angekuwepo, mpaka Pacome angekuwepo, maana kikosi kipana, hata asipokuwepo watu fulani mbungi inapigwa. Kwa hiyo bila Pacome wewe huwezi.
Nimekwambia sio bila Pacome siwezi, inategemeana na mechi kwanza, watu waliokutana nao ni watu wa aina gani. Kwa hiyo sasa mechi ambao walikuwa wanaitegemea kwamba tungeweza kufungwa, lakini tumetoka sana. Sivyo? Kwa mpaka sasa hivi hata ukisikiliza kwenye redio hawataibeza Yanga tena, kwa sababu wiki mbili hizi jamani, kati ya toka Mudi na sisi ilikuwa inazungumziwa timu gani? Ilikuwa inazungumziwa Yanga na Mamelodi, na alisema Mamelodi alomgaragaza Al Ahly 5, wanasema Yanga anakwendaje kutoboa, lakini mwisho wa siku sare. Sasa wao wenyewe wanaijua historia ya Yanga. Yanga akiwa ugenini kama yupo nyumbani, na ndio maana hata kwenye jezi imeandika kwao kama nyumbani au nyumbani kama kwao. Kwao hawa mpaka sasa hivi washaingia mchecheto, washaingia baridi. Pia unaokwenda hapo uzuri kwamba tunakwenda tunamgaragaza mbele ya wazazi, kwa sababu wale walikuwa wanasema kwamba tutafungwa chuma 5 au 3, kiko wapi jamani? Angalia kwa Mamelodi ilikuwa anacheza mpira wa kupati.